Uchaguzi Tanzania mwaka 2025. Hizi ni familia tano za vigogo CCM zilizopenya mbio za ubunge. Karibu sana. Ikumbukwe huu ni uchaguzi mkuu na tayari kampeni za uchaguzi hasa nafasi za urais, ubunge, udiwani tayari zimekwisha pamba moto. Chama cha Mapinduzi CCM, moja ya chama kikongwe barani Afrika, kinajiandaa na tayari kipo katika kampeni za uchaguzi mkuu mwaka 2025 Oktoba. Miongoni mwa maandalizi hayo ni kupata wagombea wa nafasi mbalimbali ikiwemo wabunge, uwakilishi na udiwani, huku akiwa na uhakika kuwa rais wa sasa wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ndiye mgombea wao katika nafasi ya urais. Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa ilipitisha majina ya watia nia wa nafasi mbalimbali kwa ajili ya kwenda kupigiwa kura za maoni na wajumbe, kisha majina hayo yakarudi kwa halmashauri kuu ya chama kwa ajili ya kuchagua jina moja.
Lakini nawashukuru sana sana sana.
CCM pia ikatoa orodha ya majina ya watakaogombea ubunge, wale wa viti maalum na nafasi za mabaraza la wawakilishi kwa upande wa Tanzania bara, na baadaye tukashuhudia hapo Kawe uzinduzi wa kampeni hizo.
Na niliposimama hapa Mbalizi tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2022, miongoni mwa vitu mlivyonieleza,
Katika orodha ya wagombea wa CCM wapo ambao wametoka katika familia za vigogo wa chama hicho, kuanzia rais wa sasa na marais wastaafu, pia wanachama wengine na ngazi za juu kabisa katika chama hicho. Rais mstaafu Kikwete. Katika jimbo la Mchinga mkoani Lindi, CCM itawakilishwa na Salma Kikwete ambaye yupo katika nafasi ya ubunge tangu mwaka 2017. Ikumbukwe Salma ndiye aliyekuwa mgombea pekee aliyechukua fomu katika jimbo la Mchinga. Katika familia ya rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete, kuna mwanasiasa mwingine ambaye atagombea katika jimbo la Chalinze, Ridhiwani Kikwete, naye alikuwa mgombea pekee kuchukua fomu. Rais Samia, mtoto wa Rais Samia Suluhu Hassan, Wanu Hafidh Ameir, alipitishwa na CCM kama mtiania wa ubunge jimbo la Makunduchi Zanzibar, na hatua iliyofuata ni kuchuana na wenzake katika kura za maoni. Baada ya kura za maoni, Wanu alipata ushindi kwa kura 1356 akiwabwaga wapinzani wake, huku mpinzani wake wa pili akiambulia kura tatu peke yake. Hatimaye CCM ikapitisha jina lake kugombea ubunge jimbo hilo. Hayati Rais Mwinyi. Familia ya hayati Rais Ali Hassan Mwinyi na mtoto wake ambaye ni Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi imejikita katika siasa za Tanzania kuanzia nafasi ya urais hadi katika bunge la Tanzania. Hussein Mwinyi atagombea urais Zanzibar, huku Asma Ali Hassan Mwinyi aliibuka mshindi katika kura za maoni za CCM kwa nafasi ya ubunge katika jimbo la Walezo Zanzibar. Chama chake kimempitisha kugombea nafasi ya ubunge jimbo hilo. Hayati Rais Magufuli. Chama cha Mapinduzi CCM kilimteua mtoto wa rais wa awamu ya 5 hayati John Pombe Magufuli, Jessica Magufuli, na wagombea wengine 30 kugombea ubunge viti maalum kupitia kundi la UVCCM. Jessica alishika nafasi ya pili kwa kupata kura 361 akitanguliwa na Ng'wasi Kamani aliyepata kura 409. Nafasi ya tatu ikachukuliwa na Halima Bulembo aliyepata kura 320. CCM ikamteua Jessica kuwa mgombea ubunge viti maalum vijana UVCCM. Mwingine ni Dr. Nchimbi. Ndio Dr. Nchimbi aliyekuwa mkurugenzi wa jiji la Mbeya, John Nchimbi aliongoza kura za maoni jimbo la Nyasa baada ya kupata kura 9157 kati ya kura 10,665 na 695 zilizopigwa. CCM ikamteua kupeperusha bendera katika kinyang'anyiro cha ubunge katika jimbo hilo. Huyu ni ndugu wa Emmanuel John Nchimbi. Emmanuel Nchimbi ndiye mgombea mwenza katika nafasi ya makamu wa rais katika uchaguzi utakaofanyika Oktoba 2025 kupitia chama hicho cha CCM. Sio mara ya kwanza na wapo wengi walioteuliwa. Hiki si kitu cha kushangaza familia za vigogo kuwa katika sehemu ya uongozi wa nchi hii. Kama ilivyo wananchi wengine wana uhuru wa haki ya kufanya hivyo. Sheria haiwazuii kugombea, ni utashi, uwezo na matakwa ya wapiga kura. Toka enzi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza mpaka sasa awamu ya 6, si jambo la ajabu kuona mtoto ama ndugu yeyote kuwa sehemu ya uongozi, uwe wa kuchaguliwa ama wa kuteuliwa. Lakini kwenye mchakato wa mwaka huu wa CCM pia wapo familia za vigogo walioachwa, akiwemo January Makamba.
madiwani ilani zenu juu na wabunge na wakabidhi za kwao.